Yes, tuko hapa Boko The Place Pub. Basi haya, mchezo wa Simba na Tabora United umeisha matokeo 3-0. Niko na shabiki hapa atoe maoni yake. Mambo vipi?
Poa, habari sasa.
Salama, kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Sana Solo Masudi.
Ndio, sana Solo Masudi. Simba ameshinda 3-0 leo. Matokeo yamekufurahisha, yamekuhuzunisha ama ni vipi?
Ni matokeo ya kawaida. Lakini kwa upande wangu sio mazuri kwa sababu ni mpinzani wangu ambaye amenipita kwa pointi 1. Kwa hiyo sikutarajia kitokee hichi, lakini ndio hivyo ishatokea, ndo mpira.
Ndio. Mchezo ulikuwa wa namna gani? Unadhani wameshinda kwa urahisi ama mchezo ulikuwa mgumu?
Kwa mchezo kwa kweli mchezo ulikuwa mgumu, lakini sio mgumu kwa sababu Tabora hawakucheza vile nilivyokuwa natarajia kwa kucheza, kwa sababu walikuwa wanacheza open game sana, wanawachia namna gani Simba wacheze kwa muda mrefu, wa process mpira, umeona? Na wao wakipata mpira huwa wanacheza kwa space ndogo ambazo walivyocheza na Yanga sikuona zile nafasi, labda kwa sababu yale wachezaji wao wakubwa ambao ni Makambo na Yakubu pale mbele wapo, na hisi ndio hicho kitu ambacho kimetokea. Na walizidiwa kwenye upande wa kiungo kiukweli.
Kwa kuangalia Tabora waliwafunga Azam, waliwafunga Yanga. Sasa imekuwaje leo wanashindwa kumfunga Simba wakati ulionekana wao ni timu imara?
Tabora alimfunga Yanga na alimfunga Simba. Alimfunga Yanga akiwa katika wakati mgumu wa mapito ya kocha. Sijui umenielewa. Lakini wamekutana na Azam. Kiukweli ile game ya Azam sikuiangalia jinsi walivyocheza. Isipokuwa tu nimeiangalia game ya Yanga na game ambayo wamecheza leo na Simba. Si kana kwamba labda Tabora ni timu ambayo eti ni kwamba tishio sana. Hapana, ina wachezaji wazuri, wachezaji wakubwa, lakini wana mapungufu mengi sana ya kimichezo. Na ndio maana leo wamejikuta Simba kwa kuangalia na Isa aliangalia video zao clip nyingi sana. Wakala makosa yao na ndio yale wameyatumia na leo wameweza kuchukua mchezo na kushinda game.
Unaona Simba wakiweza kuwapiku nyie Yanga msimu huu kuchukua kombe?
Bado ngumu. Mechi bado sana.